Msukumo wake. Na kwa sababu kina msukumo, ni nini utafanya kwanza ndio uende mbele zake ukamwambie Baba nikumbuke?
Pamoja nasi katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Akaweka nadhiri,
Akaweka nadhiri, akasema.
akasema, E Bwana.
Sikiza kwanza, alifanya nini?
Aliweka nadhiri.
Haleluya.
Amen.
Aliweka nini?
Nadhiri.
Hebu muulize aliye karibu na wewe, umeiweka nadhiri?
Umewahi weka nadhiri?
Kuna mambo yanahitaji tuweke nadhiri. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ako katika kusukumwa na ako katika uchungu. Na wakati ambapo amesukumwa, nakuja kwa sababu tuko katika msukumo wa maombi ya siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Ili Mungu asikie, ili Mungu azungumze katika hali ya hatima yake, ili akapokee kile ambacho anahitaji, maana amesukumwa. Kile alichokwanza kufanya, aliweka nadhiri na Mungu. Haleluya.
Amen.
Alifanya nini?
Aliweka nadhiri na Mungu.
Haleluya.
Amen.
Pato, unataka kuondolewa kwa kasi ili uweze kuwa kwa kasi ambayo inakupatia nafasi ya kuabudu, nafasi ya sifa, nafasi ya kutafuta uso wa Mungu. Kitu ya kwanza cha kufanya ili Mungu akaweze kutimiza, weka nadhiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni kali sana. Na imekuja kwa sababu ni msukumo. Sema amen.
Amen.
Ni ushuhuda na ongelelea maandiko ambayo yamezungumzwa. Kitu cha kwanza ndio Mungu aweze kusikia maombi yake, kusikiza sauti yake. Kitu cha kwanza alijiunganisha na sauti na Mungu kwa kuweka nadhiri. Hebu na tuendelee. Tuendelee kwa huu mstari.
E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
Wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana
nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani pake.
huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe.
Pe Bwana sadaka ya makofi.
Kamwe. Amen.
Haleluya.
Amen.
So wanaume lazima wanyoe, wadada hawanyoe. Kweli ama si kweli?
Amen.
Kwa sababu ya matamko yake hakuwa anahitaji mtoto wake apitisiwe wembe kwa kichwa. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu nataka ukaelewe. Kitu ya kwanza, wakati ambapo anaweka nadhiri na Mungu, alimwambia Bwana, utakaponipatia huyu mtoto nitakupa siku zote za maisha yake. Kwa hivyo huyo mtoto angekosea aingie mahali pabaya, lazima angeadhibiwa kwa sababu mzazi alimpeana kwa nyumba maishani mwake. Nikamate vizuri. Unaweza kuwa ulipeana nyumba ya Mungu maisha yako yote, na ujue mtoto wakati amekuja kwa hii madhabahu, akapokelewa kwa madhabahu, akalelewa na mtumishi katika madhabahu, huyo ni mtoto wa madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo ni mtoto na ametolewa nadhiri, ametolewa sadaka, akaletwa kwa madhabahu.
Kwa madhabahu.
Ile sadaka kile ilichokizungumza ndicho kitakuwepo katika ndani ya yule mtoto, ili mtoto akakuwa akiwa anapendwa na Mungu na akiwa ndani ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo ananena huyu mtoto utakayenipatia. Anaitwa nani huyo mtoto?
Samuel.
Haleluya.
Amen.
Huyu mtoto asiyenyolewa anaitwa nani? Eti Samuel. Eti Samuel. Ngai mwathani. Haleluya. Sema amen.
Ni Samueli.
Huyu mtoto ambaye amefanya nadhiri iwekwe, Amesema aje? Soma maandiko hapo, nitampatiana maisha yake kwa nyumba ya Mungu, na huyu mtoto wangu hatapitishiwa wembe kwa kichwa.
Samueli.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari yote tena.
Mstari wa 11. Akaweka nadhiri akasema,
Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi,
Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
ikiwa wewe utaliangalia teso langu na mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani pake kamwe.
na mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe kamwe.
Nani huyu hakunyolewa?
Samueli. Samueli.
Kwa hivyo napaswa nifanye mtihani wa maandiko. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Hiyo sio somo letu la siku ya leo. Nakuja kwa sababu ya ushuhuda. Jambo la kwanza, utakaponikumbuka unipe mtoto. Akaweka nadhiri. Kwanza apewe mtoto kijana.
Kijana.
Mtoto nani?
Kijana.
Na huyu mtoto maisha yake yote wembe haitapita kwa kichwa chake. Hiyo ni nadhiri ameweka na nani?
Na Bwana.
Sema amen.
Amen.
Huyu mtoto aliyewekewa nadhiri asinyolewe. Haleluya.
Amen.
Ni nani?
Samueli.
Eh?
Samueli.
Samueli. Aliambiwa asiwahi
Siwenyolewa.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Okay, na wengine wanasema ni nani? Okay. Sema amen.
Amen.
Wangapi wanasema ni Samson? Ehe. Haya, wangapi wanasema ni Samuel? Nafanya mtihani. Enda usome maandiko leo vizuri. Nitakuuliza Jumapili. Nimekupatia wiki yote ya kusoma maandiko. Wiki mzima ya kusoma maandiko. Sunday uniletee ripoti kamili. Haleluya.
Amen. Ni Samueli.
Sema amen.
Amen.
Wewe nyamaza. Mimi nimepatiana mtihani sasa. Tuone kama alinyolewa ama hakunyolewa. Tuone nadhiri yenye aliweka ilitimia ama haikutimiza. Okay, nyamazeni. Turudi kwa maandiko sasa. Sema amen.
Amen.
Naomba tusimame zote.